Seif kwa usahihi kabisa basi ni uthabiti wa misimamo yake na utayari wake wa kutafuta maridhiano pale inapotokea kusigana kwenye misimamo na kutofautiana katika jambo analoliamini. Maalim Seif aliifanya kazi hii kati ya chama chake na chama kingine, lakini hata ndani ya chama chake. Hii si sifa ya kawaida kwa wanasiasa na viongozi wengi duniani. Utakubaliana nami kuwa mara nyingi, hasa katika nchi zetu zinazoendelea, wanasiasa wakitofautiana, kinachofuata ni vurugu, na vurugu hiyo haishi. Taswira hii hujitokeza hapa kwetu, lakini akiwepo mtu kama Maalim Seif, vurugu hukatika na maridhiano yakaendelea. Hii ni kwa sababu ama hakuna uthabiti katika misimamo ya hao wanasiasa wanaoendeleza vurugu, au hawako tayari kutafuta maridhiano na wanaotofautiana nao. Sisi tuliomfahamu hayati Maalim Seif tokea akiwa kada na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, tulimfahamu Maalim Seif na hilo kwamba pale alipokuwa na misimamo tofauti hakusita kujipambanua nayo, ingawa alikuwa tayari kuzungumza. Tena wakati huo tukiwa katika mfumo wa chama kimoja, lakini bado alikuwa akisimama na misimamo yake. Alipingana kwa hoja bila kumtusi mtu au kumdhihaki mtu wala kugombana na mtu. Hakuogopa gharama za kusimamia alichokiamini. Ninachohimiza hapa ni kuienzi kazi aliyotuachia ya umoja, mshikamano, amani na utulivu wa Zanzibar yetu. Ndugu zangu, kwa kweli hatuwezi kuzungumza au kuizungumzia amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania bila kumtaja hayati Maalim Seif. Kwa nini nasema amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania? Wazee wetu walisema ikipigwa zumari au ikipulizwa Zanzibar, aliyeko Kigoma anacheza sauti ya zumari iliyopigwa Zanzibar. Tusipokuwa salama sisi, Tanzania yote haiko salama. Na kusikokuwa salama kule bara na huku Zanzibar hatuko salama. Kwa hiyo alifanya kazi nzuri sana ya kuleta umoja, mshikamano na kuleta amani na utulivu wa nchi yetu. Alikuwa ni daraja la amani na mtu aliongozwa na maono ya maslahi mapana ya taifa. Wakati wote alitanguliza maslahi ya Zanzibar na Tanzania mbele. Hata pale wenzake na wafuasi wake walipokuwa na msimamo tofauti, daima alikuwa na ushupavu wa uongozi na uwezo wa kushawishi kukubalika kwa analoliona ndilo. Na wale wenziwe katika chama mnalijua hili. Mnalijua hili. Dakika za mwisho mwisho hapa mlimpa presha kubwa sana. Mlimsukuma afanye mambo makubwa sana. Akasema hapana, kwa maslahi mapana ya taifa tutapita njia hii. Na hiyo, narudia tena, ndiyo sadaka yake Maalim Seif kwa sisi aliyotuacha.
Tunamkumbuka hayati Maalim Seif Sharif Hamad kwa mengi mazuri aliyoifanyia nchi hii, na hasa suala la kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha amani, mshikamano na upendo unaimarika na kudumu katika nchi yetu. Alikuwa ni mwana maridhiano wa kweli. Kielelezo halisi ni juhudi zake kuhakikisha kwamba nchi yetu inabakia kuwa na amani na utulivu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Hayati Maalim Seif hakuwa ni mtu mwenye kujikweza, kiburi au majivuno. Daima alikuwa ni mtu aliyeweka maslahi ya Zanzibar kwanza na hakuwa mbinafsi wala mchoyo katika kushauri au kutoa hekima na saha zake kwa viongozi vijana kama sisi. Hakika kwa kipindi nilichofanya kazi naye niliweza kuvuna na kujifunza kutoka kwake mambo mengi yenye lengo la kutunza na kuimarisha mshikamano, maelewano na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.